Takribani kilomita 100 kutoka Dodoma mjini kufika hapa Mpwapwa ambapo tumefika baada ya kusikia taarifa za ndugu yetu aliyekuwa askari polisi wa kituo cha Mpwapwa kufariki akitazama mechi ya Simba na Yanga. Tumefika hapa kujua ukweli kuhusiana na swala hili. Tumezungumza na mmoja wa shuhuda ambaye yeye alikuwepo, alikuwa naye wakati wakitazama mpira wa Simba na Yanga. Ameeleza yote kuhusiana na tukio hilo.
Kwa majina naitwa Elisha Elson Elias, ni mkazi hapa, namsaidia baba mdogo wangu kufanya shughuli kama hizi hapa za uwakala. Huyu askari jana alipokuja hapa ilikuwa ni mechi ya Simba na Yanga. Kuja hapa tukawa tunaangalia mpira, haikuzidi hata dakika 5 akawa ameegamia hapa. Sasa tunaangalia mpira hata kabla goli la kwanza halijaingia, alianguka chini kama bahati mbaya, ni alienda taratibu. Alikuwepo mwenzake aliyekuwa amekaa hapa, ndo aliyekuwa yule mchomeleaji pale. Alikuwa amekaa hapa, jamaa alikuwa amesimama hapa naangalia mpira. Sasa bahati mbaya kama anaishiwa nguvu miguuni, akawa kama anarudi nyuma hivi. Sasa ile alipokuwa anaanguka, jamaa akajitahidi kwa juhudi zake zote kumkamata. Yaani jamaa si alikuwa mzito, alikuwa anaonekana mzito, akaanguka. Sasa akawa alijaribu sana kumshika, akamlaza chini hivi. Ndo baada ya kulala pale akawa kama anakoroma hivi kwa sauti ya juu. Sasa tukasema labda itakuwa ni kifafa, tusubirie tuone kipungue. Baadaye naona akatulia. Alivyotulia ndo tukamwagiza huyu aliyekuwa hapa, aliyekuwa amemdaka muda anaanguka chini, akaenda akamuita mwenzake pale. Mwenzake alivyoitwa, bahati nzuri alikuja, ndo wakaanza kufanya sasa mchakato wa kutafuta gari ambayo lilikuwa labda karibu wanaohusika nalo lije limbebe limpeleke wapi, hospitali. Wakaja hapa, bahati nzuri wakaja wakamchukua wakampeleka hospitali. Sasa kilichoendelea huko, bahati mbaya baadaye tukasikia ndo tayari kashaaga dunia.
Amekuwa na kawaida ya kuja kuangalia mpira.
Hiyo ni kawaida yake. Yaani kila mechi inayotokea hapa huwa anakuja anaangaliziaga hapa.
Alikuja kwenye mazingira gani? Alikuwa mwenye hofu au
Alikuja anatembea. Alikuja anatembea kama kawaida yake, huwa anakuja anasimama hapa anaangalia mpira. Muda kama labda akihitajika au akitaka kuondoka anaondoka, ila anarudi tena, ila muda wote huwa anaangaliziaga mpira hapa.
Alikuja? Tumeona baadhi ya picha zinasambaa amevaa nani za askari, jezi. Yeye alikuja kwenye alikujaje?
Muda ule ilikuwa jioni, naona alikuwa ameshavua nguo za kiaskari, nguo za kazini. Walikuwa kwenye nguo za kawaida, wamevua uniform, wamevaa nguo za nyumbani za kawaida kwa muda ule.
Kuna mahusiano kati kwamba labda Yanga ilikuwa inashambuliwa au nini? Nini ambacho unaona kilikuwa kinasababisha labda awe katika hali hiyo?
Yaani ndo kwanza mpira ulikuwa unaanza. Hata goli nakumbuka ilifungwa dakika kama ya 11 hivi. Muda goli linafungwa ilikuwa tayari amelala. Haikuwa tayari, hata goli ilikuwa bado haijaingia bado.
Kwa hiyo wewe unahisi kuna mahusiano yote kati ya mpira ulivyokuwa unacheza na yeye kuna nini?
Yaani sioni kama chanzo kinaweza kuwa mpira, maana sio mara ya kwanza anakuja. Alafu ukiangalia mechi yenyewe sio kwamba ilikuwa finali. Maana hata nakumbuka mechi ya finali ya tarehe 25 ile mwezi wa 6 nadhani kama alikuja kuangalizia hapa, ila aliondoka vizuri. Ila jana hata kabla ya mechi kuisha, hata kabla ya goli kufungwa ndo alianguka. Yaani goli imefungwa akiwa tayari yuko chini.
Na kuna kitu alizungumza kabla hilo tukio lijatokea.
Muda anaanguka, wote tulikuwa kimya, ila kipindi anaingia alikuja tu anaulizia vipi mpira umeanza. Ndo akaja tukamwambia sasa yeye ndio mpira umeshaanza. Ndo akaja hapa akasimama hapa, sote tuko kimya tunaangalia mpira sote. Yaani tukio itokea wote tukiwa kimya, hamna aliyekuwa anaongea. Labda yale majibizano ya kimpira hamna. Wote tulikuwa kimya. Baadaye ndo kama tukaona mtu anaishiwa nguvu hivi, akadondoka kama anarudi nyuma hivi. Akajitahidi sana kama kumshikilia, sema alimsaidia angalau akamshusha chini taratibu.
Kwa jina mimi naitwa Joseph Ndani Mutalima. Yule bwana ni kama jamaa yetu. Alikuja pale kati tunaangalia mpira kwenye kituo cha M-Pesa. Sawa. Kaja pale, akaja akasema mpira ushaanza, tukamwambia ndio. Dakika ngapi ya pili? Akasema bwana mpira wa Simba na Yanga tunaujua unakuwaga 50-50. Basi akaa akasimama pale, akakaa. Ilipofika kama dakika ya 10 inaenda 12, nikaona mtu kama anateleza. Kwanza aliguna, akafanya alivyofanya vile Kule alikonesea ndiko alikoangukia yani. Akawa anashuka taratibu. Hakuanguka chini kabisa. Alivyokuwa anateleza na nesa nikamdaka mimi, sawa. Nilivyomdaka kuna mwenzangu mmoja ustazi akamwambia tumlaze chini, sawa. Tukamlaza chini pale. Baada ya kumlaza chini pale akawa anaguna kama ng'ombe vile, sawa. Aliguna kama mara sita, alafu anarusha mikono na miguu anarusha. Alafu baadaye akaja akakunja nini miguu. Wenzangu akasema bwana huyu inawezekana ana kifafa kwa sababu hatumjui sisi kiundani zaidi, tukajua pengine ana kifafa. Umeona? Basi alivyorusha ile miguu na mikono akakunja ile miguu, sawa. Sasa kukunja ile miguu sisi tukajaribu kama yani kumweka sawa ili akitulia twende kituo kidogo pale tuambie bwana kuna moja mbili tatu pale kwa wale jamaa. Basi alivyoguna vile mara kama mara tatu mara nne akaja akaguna mara ya mwisho. Alivyoguna mara ya mwisho akanyosha ile miguu na mikono. Tukamrudishia ile mikono na miguu vizuri, ndo nikaenda nikamwona Afande Robert. Bwana kuna jamaa yuko pale katokewa na hali hii fulani, hebu twende mara moja. Ndo akaja pale, alafu kuna shemeji yake mmoja anaitwa Chinga, naye akawa kishafika pale. Alipokuja pale ndo tukapiga simu, ikaja gari ya polisi. Alipokuja mpakia akampeleka hospitali. Kufika pale akamwambia bwana, mbona wewe keshakufa? Unanielewa? Lakini jamaa alivyotueleza kwamba alivyompima alionekana ana pressure ilikuwa iko juu sana, pressure. Sasa tukujua hiyo pressure ni ya kwake ya kawaida tu, malazi kama ya watu wengine, au ni pressure ya mpira, ndo hatuwezi kujua hapo.
Na nimesimama hapa vile vile kwa niaba ya mkuu wa polisi, kamanda wa polisi mkoa RPC, Senior Assistant Commissioner wa polisi Onesmo Lianga, ambaye ameniagiza nimwakilishe katika mazishi haya. Kimsingi alitamani sana kufika hapa na kushiriki na sisi katika mazishi haya ya mpiganaji wake, lakini imeshindikana kwa sababu majukumu mengine ya kitaifa yamembana. Alikuwa mchana huu anampokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu, akiwa anatokea Dar es Salaam baada ya kutoka nchini Marekani jana. Leo ilikuwa ni lazima ampokee, kwa hiyo ndio kitu kilichomfanya ashindwe kufika katika mazishi haya. Lakini akaniomba na kunielekeza na kuniagiza kwamba nimwakilishe na nifikishe salamu zake za pole kwa familia, mke wa marehemu, mama wa marehemu na familia nzima ya marehemu na wapiganaji wa Mpwapwa na jumuiya nzima ya wanampwapwa ambao waliishi vizuri sana na marehemu. Kwa kweli napenda kufikisha hizo salamu na naomba ndugu zangu muweze kuzipokea. Baada ya kufikisha salamu hizo, vile vile niliwasiliana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, naye akasema alitamani sana kuwepo hapa, lakini akaniomba nifikishe salamu zake za maombolezo, salamu zake za pole, kwa sababu naye alikwenda Musoma, alipata msiba mama yake mdogo, hivyo leo ndio anaanza safari ya kurudi wilayani Mpwapwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Maganga Josephat Paul naye ametuma salamu zake za pole na alitamani sana, kwa sababu ndio mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, alitamani kuwepo hapa kwa sababu amempoteza mpiganaji wake. Baada ya kutoa hizo salamu za pole, ningependa vile vile kutoa shukrani kwa watu ambao wameacha majukumu yao, wameacha shughuli zao, kwa upendo kabisa wameamua kuja kujumuika na sisi katika tukio hili la kushtukiza sana ambalo hakuna ambaye alitegemea, japokuwa wote tunaamini sisi ni wa Mwenyezi Mungu na wakati wote tutakwenda kwake, lakini imekuwa ghafla mno, ghafla sana, sababu wakati marehemu anaangalia mpira ghafla akadondoka, ndio mauti akawa amempata hapo. Kwa hiyo hakuna ambaye alitegemea, na toka asubuhi alifanya kazi za polisi vizuri, na wakuu wake walimkagua akiwa anafanya kazi vizuri. Baada ya hapo watu wanaangalia mpira, tukapata hizi taarifa. Kwa hiyo ilikuwa ni taarifa za kuleta simanzi na mshtuko mkubwa sana. Lakini baada ya kusema hayo, nitoe tena shukrani zaidi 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 kwa shehe wetu wa wilaya ambaye ameshiriki na sisi vizuri tokea mwanzo, tokea jana msiba uliotukuta. Na taarifa nilizonazo ni kwamba marehemu alikuwa muumini mzuri sana katika msikiti yetu hapa Mpwapwa, na shehe alikuwa anamfahamu vizuri. Na kwa mantikio Mheshimiwa shehe wa wilaya amenielekeza kwamba ataondoka na msiba huu mpaka kule mkoani Rukwa, wilaya ya Nkasi, na atashiriki mazishi na atarudi baada ya mazishi kuondoka, na hataondoka peke yake, ataondoka na wasaidizi wake. Kwa hiyo hilo kwa kipekee kabisa nimshukuru sana shehe, na baada ya kusema hayo niwashukuru kwa sababu wana safari ndefu, niwashukuru sana, niseme asanteni sana.